Kuna shangwe zitalindima Kristo anaporudi mara ya pili. Watu watafurahia, itakuwa ni shangwe na furaha Yesu Kristo anapokuja mara ya pili. Na watakaomaliza ujumbe wa Kristo anaporudi mara ya pili ni watu wadhaifu sana, ni vilivyo vinyonge sana vilivyodharauliwa, na wala sio watu maarufu. Nataka nikwambie, watakaomaliza kazi ya utume wa neno la Mungu ni watu dhaifu sana. Nina uhakika. Nataka nikwambie rafiki, wewe unapenda miujiza. Miujiza ni vitu vidogo sana. Unataka uwe tajiri, unataka uwe nini, neno hutaki kusoma. Nimeshangaa. Nimeshangaa. Kuna wakati nimekuta dada anamwaga yale maji ya upako, wanakuambia mafuta ya upako kwenye ofisi, na ile ofisi wanauza pombe, watu wamelewa, wanafanya nini, kwamba kazi yangu. Mungu sio hivyo, kwa sababu unataka utajiri wa ulimwengu huu. Lakini nataka nikwambie kuna utajiri mkubwa ambao Yesu Kristo ameuandaa. Kwa hiyo tunajiandaa Kristo anaporudi mara ya pili. Jiandae, andaa familia yako. Andaa familia yako. Yesu anarudi tena mara ya pili. Usiwe na mchezo. Tunajiandaa, tumejipanga kwa uweza wa Mwenyezi Mungu. Yesu anakuja tena. Yesu alisema hivi, mnapoenda huko kahubirini habari ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia sana. Leo hii hamna mahubiri kama hayo. Ni kutoa toa tu, ni toa tu, ni kutoa tu. Wanahubiri ni sadaka masaa yote. Lakini kiini kikubwa cha Yesu Kristo ni kwa ajili ya ukombozi ya watu wake. Kwa sababu makao ya hapa duniani sio petu, sisi ni wapitaji. Umejiandaa vipi? Umeandaa vipi familia? Umejiandaa vipi? Soma neno, omba sana, shuhudia wengine, na Mungu akubariki.